Tumeingia madarakani, tuliahidi akina mama kwamba tutawajengea kiwanda cha sabuni, kiwanda cha sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, vitakasa mikono na kadhalika. Kwa hiyo tukasema sisi kwamba kauli mbiu yetu ilikuwa rudi nyumbani kumenoga. Unajua, mara nyingi watu wakishafanikiwa wanakaa nje ya mikoa yao na wanajisahau kurudisha maendeleo nyumbani. Nikaambia kwamba rudi nyumbani kumenoga. Na unarudi nyumbani kumenoga kwamba wewe uko nje ya nchi, uko Dar es Salaam, uko wapi, ulipatia maendeleo kutoka kwenye mkoa wako wa Njombe. Na ili sasa mkoa wa Njombe uweze kuinuka, rudisha ile ruzuku. Kizungu wanasema corporate social responsibility. Kile kidogo unachokipata rudisha nyumbani ili mkoa wako ufanye nini? Uweze kusonga mbele. Tunaweza rudi nyumbani kumenoga. Sasa mimi kama mama wa mkoa na kamati yangu ya utekelezaji tukabuni hichi kitu. Kiwanda hiki kitagharimu karibu milioni 245 za Kitanzania, mradi huu uweze kuweza kutekelezeka. Ni pamoja na ujenzi na machineries na kadhalika. Mradi huu ukikamilika, na kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari, shughuli imeshaanza. Hapa tunasema kazi ifanye nini? Iendelee. Na sisi tunasema UWT kazi iendelee. Ilishaanza, tunaendelea. Mradi huu utakapokamilika utaleta ajira za kutosha kwa vijana wetu na kina mama wa mkoa wa Njombe. Tunajua kabisa mkoa wa Njombe tu wachapakazi wazuri, lakini wako watoto ambao hawana ajira. Kwa hiyo hiki kiwanda kitaleta ajira. Kiwanda hiki kitasaidia, maanake huku tunazalisha maparachichi sana. Kwa hiyo kwa kiwanda hiki ina maana wazalishaji maparachichi wataleta kiwandani kwetu, tutageuza kwenda kuwa katika hizo fomu ambazo nimesema, sabuni za kuogea, za kufulia na kadhalika. Kwa hiyo kitawasaidia wakulima wetu. Hapa pia litakuwa ni soko la kuuzia hizo parachichi wanazozalisha. Na pia kiwanda hiki kitasaidia sana kina mama, kwa sababu ukimwezesha mama kiuchumi umewezesha taifa zima kwa ujumla. Kwa akina mama wasio na shughuli, hata kama wenye shughuli, kwamba una duka, kiwanda hiki kitazalisha sabuni, kitakuletea dukani, utauza, utarejesha faida kwenye kiwanda na we maisha yanaendelea. Na pia hatutegemei soko kuwa Njombe tu. Soko letu tunategemea tuende hata nje ya nchi, kwani mkoa wetu wa Njombe hata kiuchumi tuko juu sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kina mama, waheshimiwa madiwani mlioko hapa kuja kuunga mkono shughuli hizi ambazo zinaendelea hapa, hususan baba yetu wa Chama cha Mapinduzi. Kiukweli nimefurahi sana.
Ndugu mwenyekiti, nimekusikiliza kwa makini sana, lakini nimeona kazi moja unayoifanya ni ile inayotuagiza katika Chama cha Mapinduzi kwamba kila jumuiya pamoja na chama lazima tujitegemee, tusiwe tegemezi, tuzalishe na tufanye maendeleo kwa ajili ya uchumi wetu na kwa taifa. Sasa jambo ambalo umeeleza hapa mwenyekiti ni jambo la msingi. UWT imeonekana ni wakina mama mnaombaomba. Sasa leo mkoa wa Njombe ninyi wakina mama mnatuondoa katika swala hili la ombaomba. Nawapongezeni sana, hongereni sana. Mwenyekiti, umezungumza kwamba mnatarajia kuanza kuzalisha sabuni. Mbele yangu hapa naona kuna jengo ambalo ni sehemu ya uzalishaji, kwa sababu huwezi kuanza kuzalishia mahali bila kuwa na jengo. Niwapongeze kwa hatua mlioanza nayo na jengo hili tunaliona, hongereni sana. Lakini naamini umesema mnahitaji kuwa na milioni 200 za kuzalishia. Sasa ni vizuri mjipange vizuri. Ni vizuri hizo milioni 200 zikarudisha matokeo. Tusije tukawa na kiwanda kikadumu kwa siku mbili tatu. Tunataka kiwanda kitakachodumu, na kama ulivyoeleza kitaleta ajira kwa kina mama, kitaleta ajira kwa vijana, kitaleta uchumi kwa mkoa kwa ujumla na pia na taifa, kwa sababu milioni 200 si kiwanda kidogo. Naamini ni kiwanda kikubwa. Na sana kazi ambayo unaeleza na mmejipanga kwamba mtazalisha sabuni. Hakuna asiyetumia sabuni. Hakuna mwanadamu yoyote anataka kujitakasa, anataka kufua, anataka kuoga.
Anataka kusafishia vyombo vyake ni sabuni. Kwa hiyo ninyi mtakuwa mmeisaidia sana taifa, mtakuwa mmeisaidia sana wakina mama, mtakuwa mmetuondoa mahali ambapo sana tumekuwa chini. Lakini jambo jingine, mtakuwa mmeisaidia taifa na pia mtakuwa mmeinua uchumi katika mkoa wetu. Ninyi ninaona ni kina mama wa kwanza kuanzisha kiwanda cha sabuni. Sabuni nyingi tunazipata kutoka Dar es Salaam. Sabuni nyingi zinatoka nje ya nchi. Sasa leo tunaambiwa kwamba sabuni itatoka Njombe. Hongereni sana wakina mama, hongereni sana. Lakini jambo lingine ambalo limenifurahisha mimi, mali ghafi. Mtapata wapi? Mali ghafi mmesema parachichi tunazolima, ambazo parachichi hizo ni hamasisho la kimkoa kwamba mkoa wetu zao moja ambalo kila mwananchi tunamhitaji alizalishe ni parachichi. Sasa tulikuwa na hofu kwamba hawa wanunuzi wa parachichi wengi wametaka parachichi zenye quality moja tu, lakini ninyi najua kwa kiwanda chenu mtahakikisha parachichi zote zinazozalishwa, zile ambazo haziendi katika vile viwanda vikubwa, zitaingia katika kiwanda chenu. Ni wasihi sana, hebu isaidieni mkoa wetu ili uende na haya maamuzi tulionayo kwenye serikali kwamba tunahitaji parachichi hizi zisiweze kukaa na kuharibikia wananchi. Mahali pengi mali ghafi watu wengine wameagiza. Sasa najua katika sabuni tunahitaji kama mawese, lakini mbuni pia vitu vingine ambavyo vitakuwa ndani ya parachichi, ndani ya mawese, tutayapataje katika kufika hapo? Lakini pia muandae soko, muandae soko ambako wapi mtapeleka hizo parachichi. Hivi hivi itakuwa haina maana. Mwisho niwaombe wakina mama kwa umoja wenu, kwa uamuzi wenu, kupitia mwenyekiti wenu wa kamati ya uchumi, hebu tuungane, tufanye kazi kwa pamoja. Na katika kufanya kazi hii muwe na utaratibu wa kukutana kuangalia kwamba tumefanya nini na nini kinachohitajika, kwa sababu miradi mingine inabakia ni ya mtu mmoja. Lakini leo hapa naona kama ni mradi wa UWT una sura hiyo, kwa sababu namuona mwenyekiti, namuona katibu, naona uchumi, naona akina mama, naona UWT, viti maalum, madiwani wangu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema lazima tuzalishe na lazima tujitegemee. Kwa hiyo kuanzisha huu mradi iwe ni chachu. Lakini mwisho ni waombe, isiwe mradi wa Njombe peke yake, iwe ni mradi wa kimkoa. Tuna UWT wa bunge, tuna UWT viti maalum. Naomba hao wote washirikishwe, na ikifaa sana, ningeomba muwe na hisa, muanzishe kitu hisa za watu ambao watasaidia kufanya kiwanda hiki kiende. Ninyi peke yenu bila kuwa na watu wanaoweza kununua hisa katika kiwanda chenu itakuwa hakina maana. Hawa watawasaidia kuwa wakurugenzi, kuangalia uzalishaji unaokwenda.
Kiwanda hiki kitasimama kwa nguvu zetu wenyewe, lakini tuwaombe wadau wa sehemu mbalimbali, wana Njombe walioko Dar es Salaam, walioko Rukwa, Kaskazini, Unguja, Pemba, watusapoti kwenye jambo hili ili kiwanda chetu kiweze kuanza kazi mara moja. Pesa yetu ni nyingi, lakini najua kama wanawake tutasimama bila kuteteleka. CCM oye!
Oye.
Asante.